Nadhani tunasema sasa kila kitu kimekuwa, tunasema the air is cleared. Yani kama ni upepo umeshasafishwa sasa tunajua kipi ni kipi. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza juu ya swala hilo, then mbivu na mbichi zimejulikana, ya iko wazi, na Bernard Morrison amefanikiwa kushinda kwa sababu CAS wametupilia mbali rufaa ya Yanga, na maneno yamekuwa ni mengi, kila mtu akizungumza lake, lakini hata ukisoma ile barua ambayo CAS wameiandika wanakuonyesha tu kwamba kwanza wameeleza shauri lenyewe lilikuwa kuwaje.
Hatimaye mbivu na mbichi zimejulikana. Yep.
Ehe, na hii kitu pia, huu ushindi wa Bernard Morrison kwa namna moja au nyingine, watu wanaweza sio wamejua, lakini utakuwa umeisafisha kamati ya sheria na hadhi, yes, ambayo ilikuwa imetoa maamuzi yale ya awali ambayo yalichukua takriban siku 3, yes, ambayo yalichukua takriban siku 3 mpaka kuja kutoa majibu, ambayo majibu hayo yameenda kwenda sawa sawa na kile ambacho CAS wamekiamua.
Za wachezaji ile ya TFF ile, ndio kwamba walikuwa sahihi.
Ukiangalia kimsingi, huenda ikawa pakuwa na kesi ya msingi sana kwenye jambo hili, na pengine ni yale maswala ya kwamba usikubali kirahisi kwenye swala fulani. Simba na Yanga unajua jinsi ambavyo ilivyo, huwezi kuiblame Yanga kwa kwenda mbali kiasi hicho, lakini huwezi sifa kubwa pia inatakiwa iende kwa mchezaji mwenyewe ambaye aliamua kusimamia kwenye kile ambacho yeye anajua nini amekifanya.
Yep.
Ni kujitambua kwa mchezaji pia kumechangia kwenye jambo hilo, unless otherwise angekuwa mtu mwingine, kwa namna sakasaka alivyokuwa linakwenda, ingefikia wakati pengine asingekuwa huko, labda mambo yangeshaanza kufikia kwenye habari ya usuluhishi, tukae pembeni tuzungumze whatsoever, lakini mchezaji anaonekana alikuwa amestick kwenye kile ambacho yeye anakiamini na imeprove kuwa hivyo. So hakuna aibu kwenye kushindwa mambo kama haya, let me be honest, hakuna aibu kwenye kushindwa kwenye masuala kama haya, lakini pia ni kitu cha kujifunza. Kama mpira unahitaji ukweli, hauhitaji siasa. Nikisema siasa si mpaka uanze kuuza maneno ya kusema kwamba nitafanya hivi kama ya watu wanaotangaza siasa majukwani. Kwangu mimi siasa huaga, yani nikitumia huku na item kama mtu ambaye unazungumza mazungumzo mengi ambayo hayajakuwa na ukamilifu, hayajakamilika. Unaongea kitu kwa niaba ya kufurahisha mashabiki, kupoza watu fulani. Football yetu haihitaji hivyo, kama inahitaji kudevelop. Tuko nyuma sana. Kwa hiyo kadri na mtu mwingine anavyokuja kuleta siasa kwenye football ndivyo ambavyo tunaendelea kukwama. Ufike wakati ukweli huo unazungumzwa. Tusifanye vitu kwa ajili ya kufurahisha mashabiki au kueleza kile ambacho mashabiki wanahitaji kusikia kwa sasa. So unfortunately ukifanya vitu kama hivyo, at the end of the day unakuja kuishia kwenye nyakati kama hizi ambazo ni ngumu kweli kweli. Sasa leo hii unarudije kuja kuongea kitu gani mbele za watu? Nini kilitokea? What went wrong? Sidhani kama kutakuwa na majibu sahihi au sababu za msingi. Of course, katika barua ya CAS haijaeleza sababu ya wao kufikia maamuzi yale. Kama tulivyomsikia wakili aliyetangulia.
Yes.
Probably labda Ijumaa zinaweza zikatoka sababu za wao kufikia maamuzi yale, lakini sababu na mambo mengine ambayo mpelekea kufikia vile yote bado anaweza kaja akaangukia kwenye kitu kile kile. Kikubwa ilikuwa ni maamuzi yanakuwaje, na maamuzi ndo hayo ambayo tayari yameshatoka. Good for Bernard Morrison, bad for Young, kwa sababu wamepoteza hiyo kesi. Na wasione haya, waendelee na masuala mengine ambayo ni ya kimsingi zaidi, lakini pia lichukuliwe kama funzo. Lakini pia kwa upande wa Morrison pia liwe funzo kwa wachezaji wengine kwamba unahitaji kuwa na brain ya kujitambua na kujua nini unafanya, kwa sababu kesi kama hizi, kama unakumbuka, Tanzania zimeshatokea sana za wachezaji sijui kuongezewa mikataba, mchezaji sijui mimi sikuwa na mkataba huu umeongezeka, amefanya nini, zishakuwepo sana hapa Tanzania.
Yep.
Lakini what has happened, yani kulikuwa na nini baada ya kutokea kwa zile kesi, ndio changamoto. Kwa hiyo ni funzo kwa wachezaji kujifunza kuwa wawe wanajitambua na kujua kile ambacho wanakifanya, akitoa Bernard Morrison. Funzo la kwenda kwa vilabu vyetu linakuwa lile ambalo limewakuta kwa upande wa Young Africans, kwamba tuzungumze vitu vyenye uhalisia na tutekeleze vile ambavyo vinazungumzwa au tuzungumze vile ambavyo vinatekelezeka.
Hans, wewe unasemaje kuhusiana na hili?
Well, unajua Yanga sio wapumbavu na sio wajinga mpaka waende kukata rufaa CAS. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na kama ambavyo majibu yalitoka kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020, ilionekana kwamba mkataba wa pili hautambuliki, sio? Na Bernard Morrison alitakiwa kurejesha dola 30,000 ambayo ilibainika kwamba alikuwa amechukua kutoka Simba. Sasa Yanga wao wakaona hapana, haiwezekani. Ina maana kutoka tarehe 12 majibu yametoka mpaka tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2020 wanakwenda kukata rufaa. Ina maana walikuwa wakubaliani na kitu ambacho Ambacho kamati ya sheria iliweza kuamua. Wao walitaka kwamba kuna mkataba wa pili ambao Bernard Morrison alisaini na Yanga, na Yanga walihitaji Morrison aweze kulipa tunasema dola 200,000. Na mimi ninavyojua, ukienda kukata rufaa CAS, ikitokea umeshindwa, kuna gharama unatakiwa kulipa. Unasikia, unatakiwa kulipa baadhi ya gharama, na za ndani kabisa ni Yanga watatakiwa pia kulipa pesa ikiwepo tunasema uendeshwaji wa mashtaka na kesi na nini, 90% Yanga watatakiwa kulipa. Kwa hiyo ina maana hiyo tayari itakuwa ni kosti kwa upande wa Yanga. Lakini kitu kingine unaona Morrison yeye mwenyewe ameendelea kuenjoy. Umemsikia Mwakalebela anazungumza vizuri kwamba inaonekana kwamba ushahidi uliotolewa ulikuwa na mapungufu. Huenda yes, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini Yanga walikaa chini wakadadafua kweli kile kitu ambacho nakwenda kukiongea kule CAS, ule ushahidi usiwe na mapungufu. Ina maana kutoka tarehe 27 mwezi wa 8 Yanga wamepeleka mashtaka CAS mpaka majibu yamekuja kutoka leo. Ni muda mrefu. Unajua CAS hawafanyi maamuzi kwa haraka haraka.
Yes.
Wamejiridhisha mpaka wanakuja kutoa majibu ambayo wametoka leo.
Kuna kitu ambacho umekizungumza kwamba Yanga itabidi walipe kama fidia, sijui itakuwa ni fidia au namna gani, lakini kuna pesa ambayo huwa lazima ilipwe, klabu ambayo inalalamika lazima ilipe kwanza kule CAS, baada ya kulipa ndio wanasikilizwa. Na hilo Yanga walishalifanya, ndio maana ikawa hivi. Na wakili umemsikia hapa anatuambia kwamba Yanga hawatalipa chochote kwa sababu hapakuwa na madai yoyote ya Bernard Morrison dhidi ya Young Africans.
Mchezaji ukimpeleka CAS ikitokea ameshinda, you have to pay him.
How sasa Hans unamlipa nini wakati hapakuwa na counter claim kutoka kwa Morrison? Of course ili umlipe lazima kuwe na counter claim. Mchezaji yoyote ambaye anapelekwa CAS na kesi imeenda huko, naye anaweza kaa anafungua counter claim. Kwamba bwana, okay, mimi hawa wananishtaki kwa kitu hiki, lakini mimi pia nashtaki kwa kitu hiki, iwapo nitashinda kesi watalazimika kunilipa hiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho Morrison yeye hakukiambatanisha. Kwa kesi ya msingi inabaki tu kwamba mimi sina mkataba na hawa, na ndio kitu ambacho Morrison amesimama nacho. Lakini Morrison angekuwa anasema kwamba mimi hawa sina mkataba nao, na iwapo ikithibitika hivi mimi nitawadai fidia ya hiki, hapo ndo tunasema ndo kulikuwa na hiyo counter claim. Kwa maana yake kama hapa angekuwa ameshinda, CAS wangeiamuru Yanga kwamba kutokana na kwamba na umeshindwa hivi na hivi, unapaswa umlipe huyu kutokana na hii counter claim ambayo ilikuwa imefunguliwa na huyu.
Naam.